Naomba sasa viongozi tuketi, tuwe watulivu ili tuweze kumsikiliza kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru MC. Tanzania oye! Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenyeviti wa kamati za Bunge mliopo na wabunge wote mliopo hapa, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar na ujumbe uliofuatana nao, Mheshimiwa Mohamed Chande, Jaji Mkuu Mstaafu, waheshimiwa majaji, mahakimu katika ngazi zenu mbalimbali, Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, pamoja na sekretarieti yako ya mkoa na wakuu wa wilaya mliopo, viongozi mbalimbali kwenye sekta ya sheria na utoaji wa haki, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwakilishi wa Benki ya Dunia waliopo hapa nchini na wafanyakazi wengine wa Benki ya Dunia ambao wanatufuatilia kwa mtandao, mwakilishi wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika, watumishi wengine wa mahakama mliopo, viongozi na watendaji wengine wa serikali mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa rehema aliyetujalia na uhai aliotuzawadia leo na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na uongozi mzima wa mahakama kwa kunialika kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa kituo jumuishi cha utoaji haki hapa Dodoma kwa niaba ya vituo vingine vitano kama hivi vilivyojengwa Arusha, Mwanza, Morogoro na Dar es Salaam, ambako Dar es Salaam kuna vituo viwili, kile cha Temeke na kile cha Kinondoni. Nawashukuru sana. Kabla sikuendelea, nishukuru wanakwaya wa mhimili wa mahakama. Kwa kweli mmefanya mambo mazuri. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Jaji Mkuu, wanafanya zoezi saa ngapi? Wasiache kutoa haki kwa watu wakaenda kuimba kwaya. Lakini kwa kweli mko vizuri, asanteni sana. Ndugu zangu, kabla kuja hapa, kama mlivyoona, nilipata fursa ya kukagua jengo hili. Jengo ni zuri na kusema kweli linaendana na hadhi na karne ya 21. Nimeliangalia wakati napata maelezo, nikaambiwa bilioni 9. Nikanyanyua uso na kuliangalia zimeingia wapi. Lakini nilivyoingia ndani nimeziona bilioni 9 zilikokaa. Kwa hiyo kwenye jengo hili thamani ya fedha kwa jengo iko sawa sawa. Lakini jengine ndani ya jengo kama ilivyosemwa hapa, kuna huduma za watu wenye mahitaji maalum pamoja na vyumba vya kunyonyeshwa watoto. Hilo ndo limenifurahisha zaidi. Ukilinganisha na mahakama tulizonazo sasa kabla ya hizi, mama inabidi atafute kichochoro pembeni akajifiche, ampe mtoto haki yake, alafu arudi mahakamani. Na pengine wakati anafanya huku ndani ya mahakama anahitajika, lakini mtoto naye anahitaji haki yake. Kwa hiyo yaliyomo humu ndani yamenifurahisha. Zaidi ya hapo, jengo hili lina milango mitano ya madhumuni mbalimbali. Naomba milango ile itumike kwa madhumuni yaliyokusudiwa na si majaji na mahakimu kupenya kukimbia wananchi wanaowasubiri kupata huduma kwao.
Kwa ujumla, nawapongeza sana mahakama kwa kujenga jengo hili ambalo sio tu litasaidia kuimarisha mfumo wa utoaji haki nchini, lakini pia litaboresha mandhari ya jiji la Dodoma ambalo ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Na ukiliangalia, nilikuwa na uangalia mlango, nikasema akitokea mtu hivi na kuangalia mlango atajiuliza hili jengo kama hakusoma pale juu, hili ni jengo gani? Lakini mlango unatoa taswira kwamba hili jengo hakuna mambo ya mchezo huko ndani. Lakini hata ukitizama upana wa mlango wenyewe unatoa fursa kwa wananchi kuingia humo ndani na kwenda kusikilizwa mambo yao. Kwa hiyo hongereni sana. Taswira ya jengo limeendana na kazi inayofanywa humo ndani. Sasa ndugu zangu, nipende kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi pamoja na wageni wenzangu waalikwa kwa kutenga muda wenu na kuhudhuria tukio hili. Hii inaonyesha kwamba mnatambua umuhimu wa vituo hivi jumuishi katika kuimarisha mfumo wa utoaji haki hapa nchini kwetu. Nimefurahi kwenye shughuli hii tunaye Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama mnavyofahamu bunge ndilo lenye kutunga sheria ambazo mahakama inazitafsiri katika utoaji wa haki na serikali tunasimamia utekelezaji wake. Aidha, bunge ndilo linalopitisha bajeti kwa serikali, bunge lenyewe, lakini pia na mahakama. Kwa hiyo bunge nalo lina mchango mkubwa katika ujenzi wa mahakama hizi. Kwa maana hiyo, uwepo wa uwakilishi wa bunge katika shughuli hii ni ishara ya ushirikiano uliopo kati ya mihimili yetu mitatu. Na nimefarijika pia kwamba kwenye shughuli hii tunaye Jaji Mkuu wa Zanzibar pamoja na ujumbe wake, na hii inaonyesha kwamba serikali zetu mbili zinafanya kazi kwa ukaribu mkubwa sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mahakama ni chombo muhimu sana katika nchi. Ni muhimu kwanza katika kusimamia utoaji haki katika nchi. Katiba ya nchi yetu ibara ya 107A kifungu kidogo cha kwanza inatamka wazi kwamba mamlaka yenye kauli ya mwisho wa utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama. Pili, mahakama ni muhimili katika kudumisha amani, hususan kupitia usuluhishi wa migogoro mbalimbali inayotokea kwenye jamii. Na tatu, mahakama ni muhimu sana katika kukuza uchumi. Hii ni kwa sababu mahakama ikifanya kazi kwa uhuru na kuzingatia haki inasaidia kujenga imani kwa wananchi, wawekezaji na wafanyabiashara kuendesha shughuli zao katika nchi bila hofu. Ndugu zangu, mahakama yetu imejikita kwenye kufanya maboresho, na tunapozungumzia maboresho ndani ya mahakama, mahakama yetu imeangalia maeneo manne muhimu: maboresho ya majengo, maboresho kwa watumishi, maboresho kwa teknolojia, matumizi ya teknolojia, lakini hasa kugawa maeneo ya mahakama ili haki itendeke kwa haraka. Na kwenye kugawa maeneo tunazungumzia divisheni za mahakama, ambayo tuna mahakama ya biashara, mahakama ya ardhi, mahakama ya mafisadi, mahakama ya kazi, na tumesikia hapa pale Temeke mahakama maalumu itakayoshughulika na mirathi, ndoa, talaka na mambo mengine ya kifamilia. Hongereni sana mahakama. Nakumbuka siku ya sheria ilifanyika hapa Dodoma, nami nadhani nikawa mgeni rasmi kwenye ufunguzi. Nilioneshwa mabadiliko ya mahakama yanayoendeshwa sasa hivi, na moja katika niliyoambiwa ni ujenzi wa majengo haya. Lakini siku ile nilisikiliza moyoni kwangu nikasema, ngoja tuone yatakuwa kweli. Lakini leo nimeona yamekuwa kweli. Hongereni sana mahakama. Sasa kwa kuzingatia hayo yote, penda nitumie fursa hii kuipongeza mahakama kwa kutekeleza mradi wa maboresho ya mahakama.
Tumemaliza awamu ya kwanza na nimeambiwa tunakwenda awamu ya pili. Kwa niwapongeze sana mhimili wa mahakama kwa kutekeleza mradi huo wa maboresho ya mahakama. Lakini katika mradi huu wa kujenga vituo jumuishi 6 wa utoaji haki kwenye mikoa mitano, kama tulivyosikia, kwenye vituo hivi kutakuwa na mahakama za ngazi zote, yani mahakama ya mwanzo, wilaya, hakimu mkazi, mahakama kuu na pia eneo kwa ajili ya mahakama ya rufaa. Kwa maana kwamba kesi ikimalizika kwenye mahakama ya mwanzo, endapo mtu hakuridhika na maamuzi, basi ana haki zote kwa urahisi kabisa kwenda kwenye ngazi nyingine za mahakama ndani ya jengo moja. Zaidi ya hapo, kwenye mahakama hii kutakuwa na ofisi za wadau wengine wa utoaji haki ikiwemo polisi, mawakala au mawakili wa serikali na kujitegemea, waendesha mashtaka na kadhalika. Huduma zote zitapatikana mahali pamoja. Itakuwa kule kwenye uwekezaji tunasema one stop center. Lakini nadhani mahakama mmeshawapita uwekezaji, nyinyi mmekwenda mbali zaidi kuliko wao. Sasa hii itasaidia kupunguza ucheleweshaji wa kesi. Vile vile itapunguza gharama kwa wananchi ambao wanatumia gharama kubwa. Huko nyuma wakati wa mzungu mwekundu walitembea, lakini sasa hivi wanatumia vyombo vya usafiri na wanatumia gharama kubwa. Lakini niseme kwamba changamoto nyingine kubwa inayokabili mfumo wetu wa utoaji haki ni ucheleweshaji wa kesi. Na wanasheria mna usemi, mnasema haki inayocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa au haki isiyotolewa. Hivyo basi uanzishwaji wa vituo hivi jumuishi utapunguza pia tatizo hilo la ucheleweshaji wa kesi. Naipongeza unaupongeza muhimili wa mahakama kwa kuanzisha vituo jumuishi mahsusi au kituo jumuishi mahsusi cha kushughulikia masharti ya kifamilia, mirathi, ndoa, talaka, malezi na matunzo pale Temeke, Dar es Salaam. Hili ni jambo kubwa mno kwa sababu wanawake wengi na watoto wamekuwa wakiteseka katika mambo haya. Nilipokuwa nazungushwa ndani humo na kuoneshwa chumba cha kunyonyesha, nikampongeza mtendaji mkuu wa mahakama kwamba mmefikiri vyema, kwa sababu ni kutokana na kutowajibika kwa wanaume ndiyo mambo haya yametokea. Kwa hiyo nimewapongeza sana kwamba kutowajibika kwao wamejua kwamba kunataka kusikilizwa na wametenga hizo vyumba maalumu vya shughuli hizo. Sasa hilo ni somo kwa wanaume, sasa muwajibike. Umeacha mtoto pahali, wajibika. Usijifiche, wajibika. Huyo ni kiumbe alikuja bila kutaka mwenyewe, ulimleta, nenda kawajibike, shirikiana na uliyeshirikiana naye kumleta duniani. Hivyo basi kuanzishwa kwa kituo hicho kitasaidia kupunguza mlundikano wa kesi za namna hiyo, lakini pia kitatumika kama chuo cha kutoa mafunzo ya namna ya kushughulikia migogoro ya mirathi, ndoa, malezi na matunzo nchi nzima. Sababu nilikuwa najiuliza, Temeke tumejenga sawa, lakini mambo haya yako maeneo yote Tanzania, tunafanyaje? Lakini nimeambiwa kwamba mahakama ile uwezo ukipatikana tunaweza tukachagua mikoa mingine kwa zoni tukaweka vituo vya aina hiyo, lakini mahakama ile itakuwa ni chuo kwa mahakimu na majaji wengine kwenda kujifunza na kuchukua mfano wake katika mahakama wanazozitumikia kwenye maeneo mengine. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tulivyosikia kwamba vituo vyote hivi 6 vimetumia bilioni 51 milioni 530 na kitu. Fedha hizo ni sehemu ya mkopo wa dola za Kimarekani 65 milioni 65 au shilingi bilioni 141.9 kutoka Benki ya Dunia ambazo serikali imekopa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maboresho ya mahakama. Tumesikia pia kuwa muasisi wa dhana nzima hii ya vituo jumuishi vya utoaji wa haki ni Bwana Walid Malik ambaye ni mtumishi mwandamizi wa Benki ya Dunia. Lakini pamoja naye Jaji Mkuu mstaafu kaka yetu Mohamed Chande na aliyekuwa mtendaji mkuu wa mahakama Hussein Katanga, nao walishirikiana kuikuza ile dhana na leo matunda tunayaona. Nami naungana na Jaji Mkuu Ibrahim Hamisi kuwashukuru sana kwa kuja na dhana hii na kufanya mambo leo yanaonekana. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote, penda nitumie fursa hii kuishukuru sana Taasisi ya Benki ya Dunia kwa kutuwezesha kutekeleza mradi huu ambao umeifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza barani Afrika, ya kwanza. Na kwamba kwa sababu wanatufuatilia kwenye mtandao, nadhani salamu zetu kupitia mwakilishi wao mkazi hapa nchini Bibi Mara Warwick, salamu zetu zitafika kwenye taasisi, na tuwaombe kwamba waendelee kutushika mkono kwenye awamu ya pili ya maboresho ya mahakama. Ndugu zangu, mbali na kujenga vituo hivi jumuishi vya utoaji wa haki, serikali pia inaendelea kujenga mahakama za mwanzo, wilaya, lakini pia hakimu mkazi na mahakama kuu kwenye maeneo mbalimbali nchini. Kwa mfano, kwenye miaka 5 iliyopita serikali ilijenga na kukarabati mahakama kuu za kanda 7, hakimu mkazi 7, wilaya 28 na mahakama za mwanzo 25. Tumeanza pia kufanya majaribio ya mahakama za kutembea kama alivyosema Jaji Mkuu kwenye mikoa ya Dar es Salaam na Mwanza, ambapo tunatarajia kuzitanua kwenye awamu ya pili ya mradi wa maboresho ya huduma za utoaji wa haki. Kwa upande wa watumishi, tunaelewa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba bado huna idadi ya kutosha ya watumishi, lakini kila fursa inapotokea tutakuwa tunaongeza watumishi katika mhimili wa mahakama na utoaji wa haki ili haki zipatikane kwa wakati. Lakini lengo la hatua hizi zote ni kuimarisha mfumo wa utoaji wa haki nchini, hususan kusogeza huduma kwa wananchi na kuongeza kasi ya utoaji wa haki nchini. Na katika hilo nitumie fursa hii pia kuipongeza mahakama kwa kuimarisha matumizi ya TEHAMA, ikiwemo kuanza kusajili na kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo sio tu yamesaidia kuharakisha uendeshaji kesi na utoaji wa maamuzi, bali pia vitendo vya kudhibiti rushwa kwenye mahakama zetu. Nafahamu kuwa mnakabiliwa na changamoto ya ufinyu ya bandwidth kutokana na gharama kuwa juu. Hivi sasa mnalipia bandwidth ya shilingi milioni 100 kutoka kwenye mkongo wa taifa, wakati mahitaji yenu ni bandwidth 400 au shilingi milioni 400. Hivyo naelekeza mtendaji mkuu wa mahakama kukutana na viongozi wa Wizara ya Mawasiliano na Wizara ya Fedha kushughulikia suala hilo. Mtakapokwama, mlango wazi uko mpana kama mlango wa mahakama hizi, naomba mje kwangu. Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kwenye hotuba yake kuwa ile story ya jaji mzungu mwenye kanzu nyekundu wa karne ya 20 alitumia miundombinu migumu, yani hard infrastructure, reli na barabara. Lakini karne hii tulionayo, mahakama zetu ni lazima zitumie miundombinu laini au soft infrastructure au TEHAMA kufikisha haki kwa wananchi. Kwa hakuna sababu kwa nini mnyimwe hiyo bandwidth mnayoihitaji. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, Tupo hapa leo kuzindua vituo jumuishi vya utoaji wa haki. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, mniruhusu niseme maneno machache ambayo pengine yatakuwa kidogo nje ya vituo hivi. Kwanza kabisa, kwenye hotuba Jaji Mkuu ameeleza kuwa wakati leo tunazindua vituo hivi 6 jumuishi vya utoaji wa haki kwenye mikoa mitano, kuna mikoa mingine 9 ambayo bado haina kabisa mahakama kuu. Mikoa hiyo ni Njombe, Geita, Singida, Manyara, Pwani, Katavi, Songwe, Lindi na Simiyu. Nitoe wito kwa mahakama kuhakikisha kwamba kwenye mpango mkakati wa miaka 5 ijayo ambao nadhani tutaukabidhi au tutauwasilisha kwa wadau na washirika wetu wa maendeleo mwaka huu, mikoa hiyo nayo inapewa kipaumbele pamoja na wilaya na kata ambazo hazina mahakama. Tumesikia idadi kubwa ya matarafa na makata ambayo hayana mahakama, na kwa kweli ni kunyima haki wananchi. Kwa serikali pamoja na wadau wetu tutajitahidi kuona tunafika kwenye maeneo hayo. Jambo la pili ni kwamba pamoja na ujenzi wa miundombinu ikiwemo vituo hivi jumuishi vya utoaji wa haki, kuongeza idadi ya majaji na mahakimu, kuanzisha mahakama zinazotembea na pia kuimarisha matumizi ya TEHAMA, hatuwezi kupata mafanikio tunayotarajia endapo wasimamizi na wadau wa mfumo wa utoaji haki nchini hawatofanya kazi zao kwa kuzingatia sheria, taratibu na pia kuongozwa na nafsi katika kufanya kazi na maamuzi. Hii ina maana kwamba tunaweza tukawa na majengo mazuri sana yenye kila huduma, mfumo mzuri wa TEHAMA na kila kitu tunachokihitaji. Kama watendaji, mahakimu na majaji na wengine wanaowasaidia hawakuongozwa na nafsi njema katika utoaji wa haki, bado haki inaweza isipatikane. Vinaweza vikatumika hivyo hivyo kugeuza haki. Mwenye haki akanyimwa haki na aso haki akapewa haki. Kwa jambo kubwa hapa ni utashi wa nafsi zetu kutumikia na kutoa haki kwa wananchi. Niwaombe sana watendaji, mahakimu na majaji kuwa na moyo huo. Nitumie fursa hii pia kurudia wito wangu kwa wadau wote wa mfumo wa utoaji wa haki, yaani kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba sheria kwa wananchi au haki kwa wananchi inapatikana vile inavyopaswa. Sambamba na hilo, narudia kutoa rai kwa mahakama kushughulikia suala la ucheleweshaji wa kesi, ambao pamoja na kutoa rai napongeza pia, kwa sababu mfumo wa TEHAMA unaotumika unampa jaji kiongozi kujua kesi gani imekaa kwa muda gani haijasikilizwa, naye haraka kumuuliza jaji aliyopewa kesi, kwa nini hiyo kesi haijasikilizwa. Kwa hiyo hii itashtua mahakama, lakini pia itashitua wale wengine wanaowachelewesha, wapelelezi, mawakili, polisi na magereza, na wenyewe watapata msukumo kwamba kuna kesi tunaichelewesha, lazima tuwajibike ili isikike na haki ipatikane. Mkiamua inawezekana kufanyika hivyo. Niwasihi sana mlipe kipaumbele kinachostahiki swala la kuzisikiliza kesi haraka haraka. Msikubali kirahisi kubadilisha au kubadilisha mahakimu au kubadilisha tarehe za kusikiliza kesi, kwa sababu hilo nalo ni moja ambalo linafanya kesi zichelewe. Zaidi ya hapo, na kuomba sana Jaji Mkuu na Jaji Kiongozi. Sasa hivi najua kuna kaimu jaji kiongozi, lakini si muda mrefu mtakuwa na jaji kiongozi. Na kuombeni sana muangalie usimamizi wa ubora wa maamuzi kwenye mahakama za mwanzo. Malalamiko mengi ya mahakama yanahusu mahakama za mwanzo. Kule kutupiwe jicho vizuri sana. Ndugu zangu, Napenda kuhitimisha kwa kurudia kuishukuru mahakama kwa kunialika kwenye hafla hii. Nataka niwaahidi kuwa serikali itaendelea kuiwezesha mahakama katika kutekeleza majukumu yake, iwe kwa bajeti kutoka serikalini au kusimama kuzungumza na wadau, kupata mikopo au misaada, ili shughuli za mahakama ziende na maboresho ya mahakama yaendelee kutokea. Nafahamu kuwa ujenzi wa makao makuu ya mahakama hapa Dodoma bado haujakamilika. Niseme kwamba tutawawezesha kukamilisha mradi huo ili ikiwezekana ukamilike kabla ya muda uliopangwa ambao ni Disemba 2022. Zaidi ya hapo, kadri uwezo wa serikali utakavyokuwa ukiongezeka, tutaendelea pia kuongezea watumishi, kuboresha mazingira yenu ya kazi na pia kuangalia maslahi ya watumishi wa mahakama. Nilijua hili litapata makofi na vigelegele, la kuangalia maslahi ya watumishi wa mahakama. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nipongeze sana mhimili wa mahakama kwa uzinduzi huu wa vituo 6, vituo jumuishi vya kutolea haki hapa Dodoma, Arusha, Morogoro, Mwanza na wapi ambako sikukutaja. Mikoa mitano ambayo leo tunazindua kwa pamoja, pamoja na kwamba kwengine hawajamaliza, lakini imani yangu watamaliza karibuni, na vituo vyote hivyo nimevizindua kwa pamoja. Nimwombe Mungu aubariki muhimili wa mahakama Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba wote tusimame na tumshangilie kwa makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi na vigelegele.